Jina langu naitwa Deogratias Peter Rutatwa, ni afisa mtendaji mkuu wa Baraza la Taifa la Watu Tunaoishi na Virusi vya Ukimwi Tanzania. Kwa watu wengi wamezoea kuita NACOPHA. Ni kifupi cha maneno ya Kiingereza hicho kwamba ni National Council of People Living with HIV in Tanzania. Baraza hili ni jumuiko la watu wanaoishi na virusi vya ukimwi hapa nchini ambalo limesambaa katika nchi nzima katika halmashauri zetu zote 184. Kwa hiyo kila halmashauri inalo baraza la watu wanaoishi na virusi vya ukimwi linaitwa Konga. Kwa hiyo ningependa labda nitoe ufafanuzi kidogo. Kuna wakati mwingine wanachanganya NACOPHA na Konga, lakini naomba niseme kwamba NACOPHA ni moja, hatuna NACOPHA ambazo ni tofauti. Kwa hiyo ukiona kwamba ni baraza la watu wanaoishi na virusi vya ukimwi katika halmashauri fulani, kwa mfano leo tuko hapa Iringa, manispaa ya Iringa, tupo kwenye konga yetu ya halmashauri ya manispaa ya Iringa. Sawa. Ningependa ni ueleze umma wa Tanzania pamoja na wafadhili wetu kwamba maendeleo na mabadiliko ya afya tunayoyaona leo katika maisha yetu sisi watu tunaoishi na virusi vya ukimwi yana mchango mkubwa sana kutoka kwenye serikali ya Marekani. Kwanza napenda kuwashukuru sana wananchi wa Marekani kupitia serikali yao na hasa kupitia USAID ambayo ndio inayotufadhili pamoja na wadau wengine, kwa sababu wote tunafaidika kupitia kwenye mfuko wa dharura, mfuko wa Rais wa Marekani unaohudumia masuala ya ukimwi hapa Tanzania. Na ningependa kusema ukweli kwamba mabadiliko tunayoyaona katika maisha yetu binafsi, katika tiba, katika huduma zetu tunazoziona kwenye facilities zetu za utoaji wa huduma za afya, kuna mchango mkubwa sana kutoka serikali ya watu wa Marekani. Na napenda kuwashukuru sana sana sana. Wamebadilisha maisha ya mtu mmoja mmoja, kwa wakina mama, kwa vijana, kwa maisha ya watoto. Na pia haya yote yasingeweza kufanyika bila kuwa na ushirikiano mzuri kutoka serikali yetu ya Tanzania. Kwa hiyo na pia napenda kuchukua fursa hii kuishukuru serikali yetu kwa sababu kupitia mipango yake ndio maana serikali ya Marekani na wao wameweza kuona kwamba kumekuwepo na mazingira wezeshi ya kuweza kuendelea kuwa na ushirikiano mzuri na nchi yetu, na nampongeza sana na kumshukuru rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na watendaji wake kwa hili jambo ambalo waliweza kulifanya. PEPFAR wamekuwa hapo kwa miaka 20 na wametusaidia sana. Kama mnakumbuka, tulianza wakati ule unyanyapaa ni hatari sana, lakini leo tunaongea tuko mbele, kifua mbele, kwa sababu huduma zimeboreka. Sisi tunaishi na virusi vya ukimwi sasa tumekuwa huru na nafsi zetu, maisha yetu yanasonga. Tunashiriki katika kutoa huduma, tunashiriki katika kutengeneza sera, tunashiriki katika kutoa sauti zetu na kutetea maisha yetu. Tunaongea na serikali, tunashiriki na bunge, lakini yote haya ni kwa ajili ya kuboresha maisha ya Mtanzania, kwa sababu serikali ya Marekani nayo imetupa fursa hii kutuwezesha kushiriki katika michakato yote hii.
Kwa majina mimi naitwa Rustika Evaristo Banzi. Mimi ni katibu wa Konga Iringa Manispaa, lakini pia ni katibu wa kikundi cha Mama Kinara. Mimi ni mama ambaye nimekuwa nikiishi na maambukizi kwa miaka 20 sasa. Kwa namna ya pekee tunajisikia vizuri kupokea huu ugeni kutoka Marekani. Na kwa kuanza ni washukuru sana watu wa Marekani, kwani wamekuwa msaada sana kwetu, wakituwezesha katika dawa, wakituwezesha hata katika dawa za kuongeza kinga ya mwili. Kwa hivyo tunawashukuru sana watu wa Marekani, na hata kwa kufika hapa kutuona na kuangalia shughuli tunazozifanya. Na nina imani kabisa bila serikali na serikali ya watu wa Marekani tusingekuwepo hata leo, maana kuna wenzetu wengi ambao walikosa hizi dawa wakawa wamepoteza maisha. Lakini sisi leo tunatumia dawa na mnatuona kama tulivyo, tuna afya njema. Kwa hiyo pia mimi nawashukuru sana serikali ya Marekani, imekuwa ikitusaidia mara kwa mara. Lakini pia ninashukuru Konga ya Iringa MC ambayo imetuwezesha mambo mengi. Lakini pia nikiwashukuru na wananchi wa Iringa, kwani walitambua mchango wangu mimi kama mhamasishaji na kuweza kunifanya mwanamke kinara Tanzania, na hivyo nikaweza kwenda kuiwakilisha Tanzania nchini Uganda. Hivyo mimi ni mwanamke kinara mwenye mchango mkubwa sana kwenye jamii, ambaye ninatoa elimu mbalimbali ikiwemo kupima mapema, Lakini kwa wale wanaogundulika waweze kuanza dawa za kufubaza virusi vya ukimwi kwa haraka, lakini pia wale ambao wanatumia hizi dawa basi waweze kutumia kwa usahihi ili waweze kufikia.
Asante, mimi naitwa Patrick Mwenda, ni mwenyekiti wa Konga au NACOPHA, Baraza la Watu Wanaishi na Maambukizi ya Virusi vya Ukimwi, Halmashauri ya Iringa.
So, tueleze kuhusiana na mafanikio ambayo mmeyapata kupitia kwa wadau ambao wamekuwa wakisaidia PEPFAR pamoja na USAID.
Mafanikio ni mengi, lakini nitaomba niseme mafanikio machache ambayo kwetu ni kama kipaumbele. Kwanza ni shukrani, cha kwanza kabla ya mafanikio, kwa sababu bila kuwashukuru hatuwezi kuzungumzia mafanikio. Kwa hiyo tunaanza kushukuru kwanza, alafu ndio tunazungumzia habari ya mafanikio. Tuwashukuru pia watu wa mfuko wa watu wa Marekani, lakini pia tuwashukuru pia ubalozi wa Marekani nchini Tanzania ambao pia wamekuwa ni kama mama, ubalozi wa Marekani Tanzania, kwa huduma ambazo tumekuwa tukizipata. Lakini kwenye mwanzo kulikuwa kuna unyanyapaa mkubwa sana wakati huduma hizi zinaanza, lakini baada ya elimu mbalimbali, huduma mbalimbali ambazo zimeendelea kutolewa, tunaona sasa hivi unyanyapaa haupo. Ndio maana tunaweza tukasimama na kuweza kujielezea hali zetu za kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hilo ni fanikio mojawapo. Lakini fanikio la pili, tumeweza kuwa wamoja. Tumeweza kuwa wamoja kwa kujuana na kushirikiana kwenye shughuli mbalimbali, ziwe za kijamii au za kiuchumi au shughuli zile za kupeana elimu kuhusiana na ufuasi mzuri wa dawa. Lakini fanikio la pili pia tumeweza kuondokana na utegemezi, kwamba mwanzoni walikuwa wanajua mtu anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi manake ni mtu ambaye ni tegemezi, hawezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo hilo ni fanikio mojawapo. Lakini fanikio la pili, tumeweza kuwa kama jamii ya watu wengine, tunashiriki kwenye mambo mbalimbali na shughuli mbalimbali za kijamii, kitu ambacho mwanzoni hicho hakikuwepo. Kwa hiyo hayo ni mafanikio. Lakini kama nilivyosema mwanzo, haya mafanikio yote hatuwezi kuwashukuru wale ambao wametufanya kuwa na mafanikio haya, ambao ni ubalozi wa Marekani, watu wa Marekani pia ubalozi wa Marekani nchini Tanzania, lakini pia na wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakitoa huduma za mwitikio wa maambukizi ya virusi vya ukimwi kuanzia ngazi ya halmashauri, mkoa mpaka taifa.
Habari, kwa majina ninaitwa Sarafina Kibuga, ni mama Kinara, nina umri wa miaka 45. Kwa mara ya kwanza niligundulika mwaka 2001. Niliamua tu kwenda kupima mimi mwenyewe ili niweze kujua hali yangu. Sababu iliyonipelekea kupima ni kwamba mume wangu hakuwa mwaminifu. Baada ya kupima nilipata yale majibu baada ya siku 3, lakini nashukuru Mungu majibu yaliyotoka kwa kipindi hicho ilionekana kwamba nina VVU. Daktari alishtuka sana, kwa nini umeamua kuja kupima mwenyewe? Nikamwambia ninataka kuzaa. Nilikata tamaa kwamba nina watoto wawili sasa inatosha. Lakini baada ya kuanza huduma, watu wa huduma wa hapa walionyesha ushirikiano, hospitali hii ya mkoa walionyesha ushirikiano. Baadaye nilipata ujauzito. Nilipopata ujauzito wakanishauri namna ya kuweza kuendelea kutumia dawa kwa usahihi, na hata nilipojifungua walinisaidia dawa ya kuweza kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Nashukuru Mungu nilifuata huduma kama vile nilivyoshauriwa na mtoto wangu mpaka mwisho. Alikuja kupima kipimo cha mwisho alikutwa hana maambukizi. Sikukomea hapo, kama nilifunguliwa nikapata ujauzito wa pili, nikiwa najua nina maambukizi. Mtoto huyo naye pia nikapata huduma kama vile ninavyoshauriwa na watu wa huduma. Uzuri ni kwamba naye akatoka hana maambukizi. Nikaona kumbe inawezekana. Nikaongeza watatu. Nashukuru Mungu naye pia kwa kufuata huduma zile kama vile inavyoshauriwa na watu wa huduma akatoka salama. Kwa hiyo ninaishukuru sana USAID Tunajali, USAID Boresha Afya, USAID Afya Yangu, wametuwezesha kwa kweli kuweza kusimama hata leo hii ninaongea, ninajiamini, ni kutokana na ufadhili huu. Asante sana. Lakini pia tumeweza kushauri hata kina mama wengine, maana nilipata nafasi ya kwenda kupata mafunzo ya kuweza kuwafundisha wenzetu ambao nao wana maambukizi. Kwa hiyo nikapelekwa nipo hapa kituo cha afya, hapa kituo cha mama na mtoto, ambapo mama anapokuja ambaye ni mjamzito atakayepima kwa mara ya kwanza tu na kugundulika na VVU, mimi nakaa naye namshauri ili aweze kukubaliana na ile hali yake, na inafika hatua kweli akina mama wanakubaliana na ile hali, namuelekeza namna ya kutumia huduma zile anazoelekezwa kwa ufasaha, yani atumie dawa kwa usahihi, ni kwa ajili ya nini? Ili aweze kuzuia maambukizi kutoka kwa.
Tangazo: kuelekea msimu huu wa sikukuu za mwisho wa mwaka za Krismas na mwaka mpya, pendezesha nyumba yako au ofisi yako kwa kununua fenicha bora na za kisasa kutoka Quality Works Group waliopo mjini Njombe. Hawa ni wataalam wabunifu wa kutengeneza fenicha za ofisini pamoja na majumbani kama vile sofa set, viti, meza, makabati, dressing table na kadhalika. Lakini pia wana design majengo na kufanya finishing kwa ubunifu wa aina yake. Cha zaidi, Quality Works Group wanasafiri kuwafikia wateja wao na kuwafikishia bidhaa wateja popote walipo duniani. Wanapatikana Njombe mjini karibu na benki ya Finca zinapochipukia bajaji mkabala na kaoshi ya 24 hours. Tafadhali wapigie simu namba 0769 18 59 98 na 0625 47 26 89. Kuwa wa kisasa nyumbani na ofisini. Tumia bidhaa za kisasa kutoka Quality Works Group Njombe.